Wa chini.
Kadi siku zinavyozidi kwenda mzee anakiri kwamba Simba ina deliver.
Wale sio wametoka kwenye timu zao. Wale sio wametoka kwenye timu zao.
Unanielewa? Kadi siku zinavyokwenda Chembele anakiri kwamba Simba ina deliver. Kama Simba ina deliver, aendelee kuona mazuri yanayokuja Simba.
Nisikilize kwanza, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Umeona? Ngoja maliza basi, umekuwa kama mtitu. Mimi nasemaje? Nisikilize nikwambie.
Hoja ya kwanza,
Hicho ndio chofundishwa hicho.
Sio hoja nani ongea naye.
Solo anasema kwamba Mayele aliwafikisha fainali kombe la wanawake.
Tulia. Kombe la wanawake walianza kusema wao. Nani alianza kusema?
Hoja yangu ndio naileta.
Nani alianza kusema?
Hoja basi sawa. Hoja ya
Umeanza kuuliza swali gani?
Wewe umeuliza swali gani hakujibu?
Huyu kafundishwa na Kisugu aje kusema hivyo.
Sasa kama akafundishwa hapo hapa yupo kwa daktari.
Akamu.
Na ndio maana kaja kuna mada naongea hiyo mada ya Mayele, sio hiyo mada ya Mayele mimi nilishatoka.
Wewe sikakwambia muoni huyu. Hajakwambia muoni.
Na haipo. Naizungumzia mada nani ya MVP. Sawa? Kwa hiyo yeye kaja akakutonya wewe, maana yake ajibu mada nini ya MVP. Kwa hiyo aweke watu mada ya MVP.
bane. Kuna hoja nyingine ambayo ndugu yangu
Yanga wakati anacheza aliambiwa kombe la wanawake.
Sio hoja na kuuliza ajibu mada ya MVP.
tunakwenda taratibu.
Twende taratibu.
Nazipangusa moja baada ya nyingine.
Watu wamejua, watu
Kuna hoja ambayo Nasoro limuuliza kuhusu mabeki wetu.
tokeni mzee nyinyi.
Sawa, kwamba Simba na mabeki wazee.
Ndio maneno kuja kuongea
Simba mabeki wao uchochoro. Sijui si mnanielewa eh? Kwamba mabeki walio imara ni mabeki wa Yanga, sio? Sasa tunarudi katika mashindano husika. Yes, ameshiriki mashindano ya klabu bingwa. Si tumeenda wote. Sasa niambie katika mabeki wao na mabeki wetu.
Mmeenda wote tena? Hebu tuweke sawa.
Si tumekwenda wote kwenye mashindano ya kafu. Si tulikuwa wote.
Wewe
Mimi si nimecheza mashindano ya shirikisho.
Tayari.
Yes, amecheza mashindano ya klabu bingwa. Aniambie yeye ameruhusu mabeki wake ameruhusu magoli mangapi?
Sasa beki na mtoto sawa?
Si unanielewa? Yanga mpaka anakwenda katika mashindano hayo anatoka tayari amesharuhusu mabeki wake ameruhusu magoli 6.
Baba na mtoto sawa?
Si unanielewa brother? Sasa aniambie katika uwiano wa magoli aliyoruhusu na uwiano ambao mabeki wa Simba magoli wamefanya nini? Wameruhusu. Yote ni mashindano ya kafu hayo brother. Si unanielewa? Sasa
Kafundishwa alafu kasahau.
naomba nisikilize basi. Kwa hiyo tuje kwenye hoja. Sawa? Yote haya si mashindano. Yeye mabeki wake ameruhusu magoli mangapi? Tubaki kwenye hayo mashindano.
Kwa mashindano gani?
Mashindano uliotolewa.
Yapi?
Ya klabu bingwa.
Kwani Yanga ametoka kwenye mashindano gani?
Klabu bingwa.
Sasa tunarudi katika hoja kwamba Yanga msimu ulioisha kaka walishia mashindano gani?
Wewe
Walishia mashindano hatua gani?
Robo finali.
Robo finali hatua hii.
Hatua hii ya makundi.
Hatua hii ya makundi. Kwa hiyo kuna kitu kimeongezeka, kuna kitu kimepungua.
Kimepungua.
Kuna kitu kimepungua, sio?
So unatoka juu unashuka chini.
Umetoka juu unashuka. Sasa maana yake wanatakiwa wajitathmini kwa hapo walipofanya nini? Walipotoka. Kwa hiyo waangalie kwamba grafu yao inapanda, grafu yao inafanya nini? Inashuka. Ndio maana nimerudi katika msimu huu mpaka wanatoka wameruhusu goli 6 katika hatua hii. Si umenielewa?
Maliza huko.
Sawa. Sasa sisi tunapokuwa katika mashindano haya tumekwenda kuruhusu magoli mangapi? Kwa hiyo Nasoro anatakiwa aweke wazi kwamba awaambie umma tuje katika mashindano husika ya ndani.
Awaambie umma
Leo tuko kwenye ligi, mimi leo niko juu, nimemzidi kwa kila kitu brother. Sasa tukirudi Masola anakuja na hoja ambayo ni dhaifu ya MVP. Sasa MVP tunazungumzia MVP. MVP na hoja gani? Tuzungumzie mashindano husika tuliopo na ambayo tuliokuwepo umetoka, mimi nimebaki, twende kwenye hoja.
Wewe umebaki uko wapi?
Sawa? Manake alisema sisi Simba ukiona anaongoza ligi, ujue Yanga hajacheza. Sasa tulia tuambie Yanga hajacheza.
Nasoro unataka tuzungumzie wapi?
Hebu usubiri basi. Huyu kaja akanikuta mimi kwenye mada naongea. Sawa, kaja na mada zake tofauti kabisa na mada nilikuwa naongea mimi.
Wewe unataka tuzungumzie wapi?
Ushaelewa? Maana akaja hapa akakimbilia mbio, maana yake anakuja kunikosoa mimi mada naongea vipi? Usinibeuje. Usinifinye. Kaa pembeni usinifinye. Ulipokuwa unaongea mimi nimekuacha kimya na nimenyamaza kimya. Kwa hiyo mada nilikuwa naongea mimi mpaka watazamaji wangu maana walikuwa wanafanyaje? Wanatazama mada nilikuwa naongea nayo mimi. Kwa sababu yeye maana kaja akaja kunicrash. Kama anakuja kunicrash, aje kunicrash kwenye mada ninayoongea. Asilete mada nyingine.
Mada gani hiyo?
Tulikuwa tumeongea hapa mada ya nini MVP. Nikakwambiaje Aziz Ki sio MVP.
Leo hii tunakubaliana, leo hii mashabiki wa Yanga mnasema MVP, mnasema Aziz Ki sio MVP.
Mimi naujua mpira. Mimi naujua mpira. Maana MVP ni mchezaji ghali kwenye ligi. Nenda kaulize na mchambuzi yoyote kama ana uwezo haje anifate. Mchezaji ghali kwenye ligi ndo anaitwa MVP. Ukimwona mtu mchezaji bora anamuita MVP, huyo mpira hajui. Kamwambie kirefu cha MVP ni nini afu atafsiri. Kwa sababu msiwaulize watu wasioenda shule.
Kwa hiyo wewe hapo lengo lako ni lipi? Tuzungumzie kwenye
Huyu kaja maana anakuja kunicrash mimi mada yangu. Si ushaelewa? Ndo aicrash.
Kweli au si kweli?
Tuizungumzie kuhusu MVP.
Anamzungumzia MVP kwa maana ya msimu uliopita, sio kwamba yeye anasema ni mchezaji amemzungumzia, ametaja Aziz Ki.
Yoyote yule, sio msimu uliopita. MVP yoyote yule.
Yeye amemtaja nani? Aziz Ki, sio? Mimi nakwenda kwa fact, ametaja Aziz Ki. Kama amemtaja Aziz Ki, maana yake ndio MVP wa msimu ulio. Tuone mwendelezo wake mpaka sasa. Mimi nakubaliana na yeye. Si ndio mchezaji gali?
Alafu hawa wanaoji wake wasiokuwa
Nisikilize, ni mchezaji gali na waenda na hoja yake, ni mchezaji gali.
hata kama umekubaliana naye unaendelea mada gani?
Sasa twende katika mwendelezo wake, huyu mchezaji gali, nini mwendelezo wake kwa msimu unaofuata?
Nani sasa?
Kwa hiyo
Nani sasa? Wewe mchezaji gani tumtizame iwepo?
Mchezaji gani nani sasa?
Yes, amemsema ni Aziz Ki.
Unaona kazi?
Yes, amesema, amemtaja nani?
mbona maswala
Ngoja kwanza.
Huyu hawezi.
Unamzalisha mtu ajui.
Kwani amemsema nani?
kaa
Unamdhalilisha mtu ajui.
Tunakubaliana MVP msimu. Ngoja basi.
Mtu ajui.
Amwite mwalimu wake.
MVP, ngoja basi. MVP msimu ulioisha ni nani?
Amwite mtu alomfundishaje?
Ngoja basi. MVP msimu ulioisha ni nani?
MVP.
Msimu ulioisha ni nani? Twende katika uhalisia, sio? Si Aziz Ki.
Mimi nakataa.
The way, ngoja twende taratibu.
Wewe unakataa.
Sio Aziz Ki.
Ni nani?
Twende taratibu. The way wanavyo translate na the way jinsi ambavyo inapaswa kuwa sio,
Tofauti. Njoo wewe, sio mfundishe Kisugu, njoo wewe ukae hapa.
MVP ni nani msimu ulioisha? Mimi nauliza swali, MVP ni nani msimu ulioisha?
na wao pia wenye kipengele wanakosea.
Sisi twende kwenye hoja kwamba tuna ngoja
Niletee basi. Nimjibu mimi, anauliza MVP nani?
msimu ulioisha.
Pamoja na shirikisho la Tanzania ndio linakosea zaidi. Labda ili tukae tuongee. Subiri basi. Nimekwambia MVP wa ligi hii, maana MVP ni mchezaji ghali. Maana MVP ni mchezaji ghali. Kiswahili mchezaji mwenye thamani. Sasa twende nchi, mchezaji mwenye thamani nani?
Ya mada
Ali Ahamada sasa ndio MVP huyo. Ona namba MVP Aziz Ki.
turudi kitanzania basi.
Ndio maana nikamwambia kuanzia shirikisho mpaka hawa wasiojua mpira wanatupotosha. Ndio maana nikamwambia unapokuja njoo vizuri.
Ibane.
Umesikia wewe unatuambia analipwa mshahara mkubwa hapa Ali Ahamada.
Chama cha mpira cha nchi ni TFF. TFF anasema MVP ni nani?
Kwa mwaka jana.
Kwa maana msimu ulioisha. Stephane Aziz, tubaki kwenye hoja.
Kwa mujibu wa TF.
Kwa mujibu wa chama cha mpira TFF, sio? Sasa ndio maana nikarudi nikasema tunaporudi kwenye MVP, mimi ndio ninayemtambua. Labda kama yeye anasema MVP ni Ahamada, haje atuambie. Ina maana kwenda kinyume na chama cha mpira ambacho kimeenda kuthibitisha.
Kila analipwa mshahara mkubwa Tanzania.
Sasa atuambie. Mimi nikasema MVP ni huyo ambaye ni Aziz Ki, ndio ninayetambua na hata humo unayetambua.
Ali Ahamada nani?
Sasa watu na nikasema MVP
Kasoro basi tuishi hapo.
Nani?
Tuishi humo.
Labda anakwambia subiri basi.
Tuishi humo kwa mujibu wa TFF.
Ali Ahamada nani Tanzania?
Taratibu basi. Sio tuishi kwa mujibu wa TFF. Hata kama shirikisho linakosea, inabidi tuwaambie wasirudie kukosea. Si ushaelewa? Duniani ndugu yangu, ndio maana nikakwambia sisi mpira wetu wa kivyetu vyetu, la nyuma tunaweka mbele, la mbele tunaweka nyuma. Sawa? Huyu katumwa kakurupuka kaja akachemka. Ndio maana nikamwambia haja alomtuma, maana MVP. Sawa? Maana MVP maana Kiingereza, Kiswahili ni mchezaji ghali, mchezaji anaolipwa mshahara mkubwa.
Kiingereza, hicho Kiingereza. Nini?
Kwa Aziz Ki katika ligi ndo analipwa mshahara mkubwa kuliko yote.
Ndio maana akakwambiaje?
Mimi Yanga ujue naongea kitu hicho, sio nani.
nakuongezea.
Mimi Yanga naongea kitu hicho.
Sawa? Nisikilize basi.
Kwa hiyo shirikisho limekosea.
Ngoja basi nakuongezea.
MVP sio mchezaji bora.
Sawa? Elimu yangu ni ndogo sana ya kidato cha 4 tu. Maana neno MVP hii ni initial.
Mchezaji ya ghali, Ali Ahamada, goalkeeper wa nani wa Azam.
Kwa mujibu wa nani? Ahamada, kwa mujibu wa nani?
Kwa mujibu wa nini sheria inavyosema?
Kwa mujibu wa nani?
Kwa mujibu wa sheria mwenye mpira wake nani?
Mwenye mpira wake anasemaje? TFF.
TFF mwenye mpira wake hajakosea TFF.
Kwa TFF amekosea.
TFF hajakosea. Mpaka sasa hivi kishatoa kauli gani kuhusu Simba walioharibu nchi yetu?
Na hii hapa akisikia mwakani arudi tena kuita MVP.
Eh?
Tena kwa watu wengine wanakuchekeni.
Namuuliza huyu kama hawakosei. Kafu ametoa.
Kaka,
Simba ametoa nini?
Someni kwanza mtafsiri.
Nini hawakuwa
shida ni uelewa.
Sio mmesoma pumbaru huko.
TFF ametoa nini? Sio uelewa.
Ngoja nikwambie, shida ni uelewa.
Wanakosea. Mtu hata baba yako anaweza akakosea.
Tuwe mzuri. Sio unaambiwa tu unapeleka
Kwa hiyo tuambie TFF nini?
Wewe ngoja kwanza.
vitu vingine.
Waambie TFF basi.
Hebu tafasiri ile neno. Tafasiri ile neno sasa.
MVP, most value player.
Tafasiri. Kwa sababu ulitafasiri hapo ukasemaje?
Walo hapo, sio nani?
Ukasemaje? Ngoja kwanza. Ulitafasiri ukasemaje?
Ona liacha neno.
Angalia kule. Watu wakuone. Ulitafasiri ukasemaje?
Wakasemaje nini? Sema wewe.
Wewe ulisemaje na kuuliza?
Michael zinakusikia rekodi.
Ulipotafasiri ulisemaje?
Si nimeshasema, nisemaje?
Maana yake nini? Hiyo si umetaja herufi.
Kiswahili.
Si mchezaji mwenye thamani?
Nani mwenye thamani Tanzania?
Nani mwenye thamani?
Si Aziz Ki?
Aziz Ki ana
Nani anakwambia?
Kwani
thamani?
Nani anakwambia?
MVP ni nani?
Nani anakwambia? Aziz Ki analipo shilingi ngapi?
Mimi sijui. Kwani TFF wamesemaje?
Sasa kama hujui basi uulize.
TFF wamesemaje mchezaji wa msimu ulioisha?
Wewe sikiliza, hao walimu wanakufundisha.
Eh bana, shida ni uelewa.
Hao walimu wanakufundisha wanakukosea.
Shida ni uelewa. Hawa tunawajua ndugu zetu, tuwachukulie jinsi walivyo.
Wewe brother, wewe mwandishi wa habari. Mwandishi wa habari. Mwandishi wa habari. Wewe hujaonyeshwa kwamba mhoji huyu namna Kisugu pale. Haki lillahi, wewe Muislamu si Mkristo. Sema ukweli. Hujahojiwa wewe, haja kwambia wewe.
Hajakwambia wewe?
Sababu akaja akacheza.
Ah, sema hajakwambia. Mimi nikuwepo pale.
Mimi nimembana sehemu ya sheria usiku.
Wewe hajakwambia anakuja.
Hajaniambia chochote
Ah, wewe nenda zako wewe. Nyinyi ndio maana mnaambiwa nyinyi waandishi wa habari wanafiki. Anakuonyesha pale na unamwangalia anakwambia huyu anaikuja huyu. Sasa haya maneno anaongea nini unanipunya? Mimi nasemaje? Dar es Salaam Young Africa mwaka huu ndio bingwa.
Ah?
Nakwambia hivyo hivyo. Dar es Salaam Young Africa mwaka huu ndio bingwa.
Ebane.
Kabingwa.
Kabingwa ya Tanzania kwani wewe unakwenda wewe unakwenda huko kwani kwa kupitia wapi?
Simba hii ya ubaya ubwela.
Unaona mpaka rudi mimi kwenye mada unitoi.
Kwa mjukuu wako au kwenu Msanga? Nasemaje? Mimi ninachokwambiaje, ligi imeshaanza raundi ya pili tunazungumzia, lakini mimi nakuhakikishia Dar es Salaam Young Africa
Na nikamwambia njoo mwenyewe. Angekuja mwenyewe ningemuuliza neno kwa Kiingereza.
atakuwa bingwa.
Ugomvi ubaya ubwela.
Bebo bebo hausaidii kitu.
Angekuja mwenyewe ningemuuliza neno kwa Kiingereza.
Wanabebwa tena leo.
Ubaya ubaya ana penalty ngapi ligi hii?
Penalti tena.
Wewe nini bwana?
Ni miongoni mwa matokeo na dakika 90.
Ndani ndio miongoni mwa matokeo.
Kwani Yanga ana penalti?
Ngapi?
Ana penalti?
Ngapi?
Shida ni Yanga anayo ana.
Ngapi nakuuliza? Si useme. Sema ngapi au Simba na ngapi?
Yanga ana penalti ana.
Wewe acha bwana wewe. Hayo mambo mnaongea.
Ebane.
Nisikilize nikwambie.
Miongoni, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Mimi ninachotaka kuongea nimalize niondoke, muendeleze. Huyu anafundishwa fundishwa na mwalimu wake, anakuja hapa anakosea kosea kuondoa.
Chembela.
Wewe alichokwambia Dasolo, alichoongea Dasolo tofauti na ulichokuja kumkashi hapa. Kwani alikwambia uje kumwambiaje na Solo?
Nisikilize.
Eti wewe.
Nisikilize, nisikilize nikwambie.
Tatizo kubwa unajua nini? Ngoja nikwambie. Wewe babu.
Miongoni mwa watu waliokubali.
Msikilize kwanza, Sikiliza pointi
Nisikilize nikwambie, miongoni mwa watu
Mimi nataka
zake mzee.
waliokubali hapa station ni huyu mzee.
nimalize niondoke, nimjue huyu kaletwa hapa kwa sababu gani.
Huyu mzee namnukuu anasema hawa Simba wakija kujipata watasumbua sana kwenye ligi hii.
Hiyo kwani geni kwangu? Kwani hilo geni kwangu?
Si unanielewa eh?
Kwani geni?
Watasumbua sana kwenye ligi hii. Sasa mimi nataka nimwambie mzee, Simba tu pale ni asilimia karibuni 40.
Mwalimu anasema 25.
Ndio nasema sasa. Mwalimu amesema basi tubaki katika hilo. Pale hizo ni asilimia 25.
Hilo babu, nisikize babu.
Sasa kama tayari kuna kitu gani amechokiona?
Babu, nisikize, nisikize.
Si unanielewa eh? Lakini mwisho anakwambia kwamba hakuna namna, ndio Mungu kashapenda, si unanielewa eh?
Nisikize kwanza. Ndio nimeongea, nimeongea.
Ndio Mungu maana yake tafsiri yake ni nini?
Sasa ngoja nimuulize. Ngoja nimwambie.
Maana yake kuna kitu ambacho anakiona kiko ndani ya Simba lakini anashindwa kuwa mwa.
Ngoja nimwambie, ngoja nimwambie.
Mimi namwambia sikiliza mzee Chembela.
Ngoja nimwambie, mimi muwazi. Mimi muwazi sio kama huyu.
Sikiliza, anasema yeye mwazi.
Nisikilize basi. Nisikilize basi. Akaangalia rekodi za msimu ulioisha. Kwamba Simba anamaliza raundi ya kwanza alikuwa kwenye nafasi hii.
Ya tatu.
Eh?
Ya tatu.
Alikuwa nafasi ya tatu. Sasa aangalie kwamba tunakwenda kumaliza mechi 15 Simba yuko top, sio?
Kileleni.
Maana yake na ukija kuangalia Simba amepoteza mechi, maana yake ndio kile ambacho mzee anachokuja nacho, anasema kuna kitu ambacho Simba anakiona cha tofauti tofauti msimu uliisha.
Huyu angalie mipira ya duniani.
Mimi namwambia Chembela aendelee kuiona Simba namna ambavyo fani namna ambavyo inavyojengwa na Simba tunakuja, ndio maana tunakuja na kauli yetu tunasema sisi tunaendelea kujenga timu. Ndani ya kujenga timu haya yanayo sisi tunajenga timu brother, tumeondoa wachezaji takriban 16.
Kujenga timu miaka mingapi mnaongopa nyinyi? Mkifungwa ndio mnajenga timu. Mkifungwa mnajenga timu. Wakifungwa wanajenga timu.
Msikilize, tumeondoa wachezaji takriban 16.
Wakishinda wao wako sawa.
Sasa kama umeondoa wachezaji takriban 16, wewe timu jenge unajenga. Tafsiri yake unajenga timu.
Kwani wale umewatoa chini?
Lakini kadi siku zinavyozidi kwenda mzee anakiri kwamba Simba ina deliver.
Wale sio wametoka kwenye timu zao? Wale sio wametoka kwenye timu zao?
Unanielewa? Kadi siku zinavyokwenda Chembela anakiri kwamba Simba ina deliver. Kama Simba ina deliver, aendelee kuona mazuri yanayokuja Simba.
Nisikilize kwanza, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Umeona? Ngoja maliza basi, umekuwa kama mtitu. Mimi nasemaje? Nisikilize nikwambie. Mimi nimezungumza alichosema yeye. Sasa mimi nataka nimuulize swali dogo sana. Wako wapi wale waliokuwa wanatembea mitaani wanaitwa mbwa mwitu, wako wapi?
Mwamuzi wa kwake.
Hamna, sio? Wamefanyiwa kazi, si ndio? Ndio maana namwambia huyu kuwa na pointi moja juu sio sababu. Yule sikamuoa mtoto nini, mtoto wa Asia Amina Magomba si nani kule.
Yule kaniuzi sana mwanangu.
Shughuli hiyo ilikuwa kule nini Kinguni.
Yule mwanangu yule kaniuzi sana.
Sasa si ndio huyo bwana mdogo alozungumza, maana si mke mwenyewe kapata juzi.
Kaniharibia mada yangu kabisa. Yaani yule kaniuzi sana mwanangu.
Sasa atakosa kusema maneno kama hayo.
Kaniharibia mada yangu yule mada mimi nilikuwa naenda kuchukua hela.
Unasemaje wewe?
Kata mada yenyewe.
Yule dogo.
Wale kwa nakwenda mpaka kwenye swala la ugaidi hapo anatembea.
Si ndio nakwambia? Yule dogo, sijui niulize swali lingine nini?
Kaja akanitoa kwenye mudi yote.
Mdogo wake upo wapi?
Mdogo kwa umri, mdogo kwa kuoa.
Sasa yule na Ally Kamwe nani mkubwa?
Na?
Yule na Ally Kamwe nani mkubwa?
Ally Kamwe mkubwa. Unajua kuna mtu mdogo anaitwa baba. Unaingia usini unasema baba nimekuja, lakini wewe unaweza kumzaa mara alfu.
Na mwandishi habari kakubali kuja
Au wewe?
Sijaelewa bado.
kwenye
Sijaelewa bado.
Mwandishi wa habari Ally Kamwe ni mwandishi mkuu. Au uelewi hilo?
Ila
Eh? Dogo tu yule wanampachika pachika mavyeo tu wa kimataifa, oh siji wa kafu, oh si nani? Nani kamteua? Nani kamteua kama yule, yani yule? Nani kamteua?